Chanjo inapatikana pale kuu, lakini chanjo ni salama inapatikana hapa. Kwa hiyo utakwenda hapa kwa wale wahitaji saba. Kwa heshima ya Mungu na bima ya mkuu, naomba zoezi la uchanjaji linapatikana hapa hapa sasa hivi. Kwa hiyo wale ambao tayari wanakugusia umuhimu hiyo, basi mwende pale getini kwa ajili ya kuchangia.
Asante. Naam.
Tulie, tufanye subira, viongozi wetu wataingia.
Amin. Yuko pale ni afisa miradi BAKWATA mkoa na ndiye msimamizi wa ujenzi huu. Afisa miradi. Basi
Hauna gusu.
naam. Basi shehe, karibu sana.
Asante sana.
Endelea kutoa introduction kwanza.
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, huu ndio msikiti ambao unaendelea kwenye ujenzi kwa mkoa wa Katavi, na kama alivyosema Mheshimiwa Sheikh Mkuu, msimamizi mkuu wa mradi huu, na ndio atakayetupitisha na kutupa maelekezo maeneo yote mradi unavyoendelea kwenye maeneo mbalimbali. Lakini hii timu unavyoiona ndio viongozi wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wanayemsaidia Mheshimiwa Sheikh mkuu majukumu haya ya utendaji.
Amin. Amin. Amin.
Ndio nikianza na hapo, kwa sababu ni moja na nao, nianze na Mneki. Huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, lakini pia ndio diwani kata ya Shani na ndio dereva anaendesha.
Taifa. Oh, diwani msiziache nafasi nao.
Lakini anayefuatia Mheshimiwa Mkumbe Ramadhani Mkumbe, huyu ndio mshauri wetu masuala ya kisheria, ni hakimu mstaafu wa mahakama ya wilaya, kwa hiyo mshauri wetu. Lakini tunaye huyu ni mwalimu mstaafu alikuwa mratibu, anaitwa Mwalimu Muna Selemani, lakini pia anafuata mwalimu mstaafu tena anaitwa Mwalimu Juma Masudi Kabwe, tunaye hapa. Huyu ndio mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA mkoa. Huyu ni diwani mstaafu wa kata ya Ugala, lakini pia mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Kwa hiyo amefanya kazi hiyo.
Karibu sana. Asante sana. Karibu sana.
Lakini
Asante.
pia tunaye mwalimu hapa Abedi Mwinyi Siraji, huyu ni mjumbe wa halmashauri mteuliwa wa Sheikh wa mkoa, lakini anayefuatia pale ndugu yetu pale anaitwa Kufura Chasama, huyu kwa kazi yake ni mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi, kampuni ya mkoa wa Katavi, lakini pia ndio mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Katavi. Lakini tunaye pale Mwalimu Said Salum, mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa ambaye naye yuko pale. Lakini nyuma yake pale ni mhasibu wa mkoa, huyu ni afisa elimu mstaafu, na alikuwa anasimamia masuala ya takwimu. Lakini pia ninaye ni manager wa CRDB benki ya Mpanda, lakini ni mjumbe wa kamati ya maendeleo ya mkoa wa Katavi ambaye tunaye hapa.
Wewe umefuata maneno yangu basi.
Kwa hiyo ndio Musa Ali Mwinyi ndugu yangu hapa, yeye ni mfanyabiashara, mchimbaji, lakini mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Katavi.
Madini.
Lakini kuna viongozi wengine nadhani na kuwatambulisha pale. Kwa ushirikiano wetu tunaye amiri wa markazi ya Gongo la Mboto ambaye yuko nyuma yetu hapa, Amiri Kalela. Lakini kwa uchache viongozi ambao wamejaliwa kufika hapa ndio tunao. Sasa niombe maiki nimkabidhi afisa wetu wa wilaya atatuongoza na kutupa taarifa mbalimbali za viongozi. Karibu sana.
Lakini kabla hajaongea chochote, tutapata taarifa fupi za ujenzi hapa na hali halisi tunaendelea nayo. Baada ya hapo, tutakuonyesha vyoo vya mama, tutakuonyesha mochwari, tutakuonyesha vyoo vya kina baba, lakini baadaye tutakuonyesha miradi tunayotarajia kwa ajili ya uboreshaji wa msikiti huu. Karibu sana.
Kwa
Unaweza ukaona hapa hakuna partition au ukuta uzio wa kina mama, lakini kuna utaratibu ambao tunataka kufanya kwa ajili ya kina mama. Tumetengeneza partition ya mobile ya kusogea,
Ndio mobile ndio.
kwa maana ya kwamba Kina mama wanaweza kuwa wachache au wana shughuli kina mama, wanaume wachache, basi tunaisogeza.
Movable. Eh. Okay. Msikiti wa kisasa. Msikiti mkubwa.
Msikiti huu unaweza kuchukua waumini 1400 kwa ibada moja,
Kubwa.
na katika ujenzi tumefika 90%, bado kuweka mnara na kufanya usafi na kutandika misala na mazulia, na vifaa vyote tunavyo tayari, viko tayari.
Ndio. Ah, viko tayari. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Jambo kubwa sana. Nawapongeza kwa kweli.
Amina.
Pongeza sana.
Kwa hiyo kwa niaba, kama utafurahishwa, tunakuomba tukifikia hatua ya kuja kusalia, tunakuomba shekhe wetu, mufti wetu, usikuje tena kututembelea.
Eh. Ah, inshallah inshallah.
Karibu sana Katavi,
Ah, nitakuja mara nyingi inshallah.
Amin.
Kwanza siku hizi Mungu ameleta maeneo mengine, kuna uwanja wa ndege, kuna nini.
karibu sana. Naam,
Eh, wepesi umekuwa mkubwa.
labda tuendelee kuangalia sehemu zingine.
Sasa niombe wengine wote tuje nyuma ya miti.
Huku watakuwa wanachukulia udhu na hapa
Eh, ndio. Oh, ndio.
kule.
Haina mambo.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya kina mama ya kuchukulia udhu.
Ndio. Mm.
Twende tukaone kuna sehemu kubwa sana kwenye mradi huu mpaka tumefika hatua hii. Saa ya kina mama, labda tumepata maiti
Ah, ah, hii ndio moto eh.
kupitia hapa kuja kuosha
Mhm.
hapa.
Hii ramani Mheshimiwa Mufti tulichukua kwenye Masjid Maamur pale kabisa.
Ndio, ndio, ndio sasa. Ndio.
Kwa hiyo hata vitu vya kuoshea vyote hapa, shehe wangu, mufti wangu, vipo.
Eh, vipo.
Huu mlango utakuwa labda maiti imeingia kwa gari, kwa hiyo maiti itaingia huku.
Eh, eh. Haya, huko. Na mimi kule.
Kama kina mama watapitia huu mlango tuliotoka, wakishaosha tukabidhi, tutapitia hivi kwenda sisi kusema, kwa sababu huu msikiti wetu mkubwa ndio tunapokea maiti kutoka magereza ambao hawana ndugu, tunapokea maiti kutoka hospitali ambao hawana ndugu, ndio tunapokea hapa kwa mjini.
Ndio, ndio sasa. Aha. Ah, hospitali. Ndio. Na watu wa mjini. Eh, na watu wa mjini. Kwa hiki kitu kikubwa sana msikiti siku hizi kwa umekosa mochwari. Ah, imekuwa ni ufukara mkubwa sana maskini sana.
Ndio katika mipango yetu, Sheikh Mufti wangu, tunaomba baadaye hata tusaidia exemption tupate gari ya kubebea maiti ya msikiti inshallah.
Haina tatizo. Mshakuwa tayari na bieri tu. Ile inapatikana tu dakika 10 nyingi.
Shukrani.